Ya, moja kwa moja ukiangalia taswira ni kwamba wachezaji hao wakiwepo itaongeza ile thamani, na kama unavyojua kwa sababu ni mara ya kwanza sasa wanafanya Sama kuungana na Kiba kwenda kucheza Zanzibar. Nafikiri hilo tu peke yake litaifanya mechi hiyo iwe na mvuto sana, lakini kwa kuchanganya na wachezaji kama wakina Aziz Ki unaweza kuona hiyo picha itakayokuwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni ubunifu mkubwa sana, na nirudie kupongeza kwamba ni jambo zuri ambalo ni mfano wa kuigwa kwa wachezaji wengine kubuni vitu kama hivyo ambavyo dhamira yake kubwa kusema kweli ni kurudisha kwa jamii yetu ambayo kama tulivyosema kwamba tuna wahitaji wengi, watoto yatima, watu mbalimbali maskini ambao wanahitaji kusaidiwa na watu ambao kwa njia moja ama nyingine wamefanikiwa. Kwa hiyo hili kwangu mimi naona kwamba litakuwa ni tukio kubwa sana ambalo litafanyika Zanzibar hiyo tarehe 15 mwezi huu.
Sekilojo ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana katika soka la Tanzania. Tumemwona Faisal. Ukimtazama mchezaji gani ambaye unamuona unamfananisha kwa wachezaji wake kipindi hicho nyewe mnauma kweli kweli?
Zamani wako wachezaji wengi sana. Kama unavyosikia ni kwamba vipaji halisia vilikuwepo zaidi kipindi cha nyuma. Bahati mbaya tu ni kwamba muda umepita na enzi haiwezi kujirudia. Kwa hiyo hamwezi tena kuwaona, lakini kiukweli ni kwamba wachezaji wengi sana walikuwepo zamani ambao Faisal kwa kiwango chake cha sasa amefika katika level hizo, pamoja na kwamba wako ambao wanasema kwamba wako wachezaji wakubwa zaidi ambao wametokea kipindi cha nyuma ukilinganisha na wachezaji wa hivi sasa, lakini Fei ni mmoja wa wachezaji ambao hata mimi binafsi ananivutia kwa kiwango chake, hasa kwa wachezaji wanaocheza kipindi hiki.
Sawa. Tathmini yako kwa ufupi ulivyoitazama ligi general, lakini pia tukimalizia na CRDB Federation ambapo Yanga ameweza kuchukua kikombe hicho kwa mara nyingine tena akifanya hivyo kwa misimu kadhaa. Unadhani kitu gani hasa timu yako hii ya zamani inakifanya kuhakikisha kwamba ina cement katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na michuano ya CRDB Federation?
Ya, kwanza nianze kuwapongeza viongozi wa Yanga wakiongozwa na Engineer Hersi kwa sababu wametengeneza mipango mingi sana ambayo imeifanya Yanga sasa isimame katika level ambayo ipo. Kwa hiyo kwangu mimi niwape pongezi nyingi kwa sababu mpira unahitaji mipango, mpira unahitaji kuendeshwa kisasa, lakini mpira unahitaji fedha, kitu ambacho kwa upande wa viongozi wa hivi sasa wamejitahidi kwa kiwango kikubwa, kitu ambacho kila Mtanzania anaona namna ambavyo timu ya Yanga imeboreshwa, na naamini hata katika hilo swali uliouliza katika mashindano yajayo ya kimataifa, ni imani yangu kwamba bado ukiangalia mipango ya Engineer Hersi ni kwamba ana mpango mkubwa wa kuweza kuimarisha kikosi ili kiendane na mashindano haya ya kimataifa ili hatimaye pia tuweze kufanya vizuri katika mechi hizo za kimataifa. Lakini la mwisho ni kuwapongeza pia Azam TV, wamefanya kazi yao vizuri sana. Kwanza kuwatangaza wachezaji, lakini pia kuitangaza ligi yetu ya Tanzania. Hivi sasa imekuwa ni moja ya ligi bora katika bara la Afrika, katika bora zile 10, basi Tanzania na sisi tumo. Lakini yote haya yamechagizwa zaidi na Azam TV kwa sababu ya namna ambavyo wanaionyesha hiyo ligi yetu kokote kule ulimwenguni ukiwepo unaweza kuona wachezaji wetu, na hivyo ni fursa pekee yao sasa kwa wachezaji kuona kwamba wafanye bidii kwa sababu mpira ni biashara na sasa unaonekana kila mahali. Kwa hiyo hata kujiuza kwao pia ni kitu rahisi kwa kupitia hiyo Azam TV.
Ukitazama kikosi cha Yanga, ni mwalimu pia wewe Sekilojo Jonson Chambua, ni maingizo mangapi wakiongeza tunaona itakuwa kikosi tishio inaweza kufika labda hatua hata ya nusu finali ama finali ya klabu bingwa barani Afrika?
Ya, sasa hilo mara nyingi tunamwachia Mwalimu Gamondi kwa sababu yeye ndiyo anayejua kinachoendelea kwenye kichwa chake. Mara nyingi sisi walimu huwa tunafanya usajili kutokana na mahitaji. Kwa hiyo mahitaji ambayo Mwalimu Gamondi anayo, nadhani hayo ndio ya kuwaheshimu zaidi. Ninachoamini ni kwamba Mwalimu Gamondi, mchezaji yote atakayemhitaji Engineer Hersi na timu yake na viongozi wenzake wana uwezo wa kumletea wachezaji. Kwa hiyo ndio imani yangu imebaki hapo, na kwamba kwa kuwa yeye ndio anaweza, anajua kwamba anakwenda kufundisha nini, naye ndio anayefuatilia ligi mbalimbali, naamini kwamba atatuletea wachezaji ambao watakidhi mahitaji.